Tunakuomba tu kwa heshima, kwa sababu hata wewe rais saa zingine unatuchomea kabisa, unatuchomea bwana. Yani my friend, yani kwa Bwana Rais, hapo umetuangusha, hapo ulituangusha, alituangusha, hakutuangusha hapo ulituangusha my friend, na hiyo hatuwezi kubali hiyo mtu ya kitendawili. Na mimi nashukuru jana rais aliongea vizuri jana, alisema jana aka hand over kwa yule mtu atachaguliwa na wananchi wa Kenya. Bas, hapo tu hatuna shida ingine. Tulikuwa na problem, si ndio? Bwana Rais, sisi tulikuwa na problem na wewe wakati ulikuwa unasema ati you cannot hand over to William RUTO. Ulikuwa unaambia watu ati you can hand over to William RUTO. Hapo tulikuwa na problem. Lakini kwa sababu umekubali ati yule Wakenya watachagua uta hand over. Ah, tuko pamoja bwana. No problem, tuko pamoja kabisa. Si ndio? Ama namna gani? Tafadhali, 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 tafadhali. Tupunguze, tupunguze. Aya. Si ndio? Rafiki yangu Bwana President, pia umesema mambo mzuri jana. Umesema yule ambaye atashindwa, wewe na yeye mtaenda nyumbani. Hiyo ni mzuri kabisa. Utatusaidia ile mtu asing'oe reli na asilete fujo na asipange maandamano na asijiapishe, muende nyumbani na yeye huyo mtu ya kitendawili. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, watu wa hapa Kabarnet, hatutaki mambo ya fujo katika taifa letu la Kenya. Na tunamuomba tena rais atusaidie kitu kimoja. Vile alimkemea ule Kinoti wakati alijaribu kuchochea watu hapa na mambo ya post election violence about one year ago, rais alimkemea huyo Kinoti, akamwambia Kinoti awache ujinga. Mimi nataka nimwambie rais, kuna wajinga wengine tena wametokea, wanaandika leaflets, wanaandika pamphlets, na wengi ya hawa watu wanafanya kazi katika ofisi ya rais, wanafanya mikutano ya usiku, wanahangaisha machifu wetu, wanajaribu kuwalazimisha machifu wavuruge uchaguzi wa Kenya. Bwana Rais, tunataka kukuuliza, tafadhali waambie hawa matapeli na wakora, wale watu wako huko katika ofisi ya rais, wawachane na machifu, wawachane na members of provincial administration, wawachane na wafanyikazi wa serikali. Wafanyikazi wa serikali wafanye kazi kwa Wakenya wote bila ya kuwabagua kwa mambo ya mirengo ya siasa ama dini ama rangi ama kabila. Tunataka wafanyikazi wetu wote wafanyie Wakenya in fairness as a provincial administration, a professional government service. Wale watu wa Azimio watafute watu yao ya kupanga mambo ya ukora. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So we are asking our friend, the president, after yesterday, when you accepted that you are going to hand over to whoever is elected by the people of Kenya, there we are in consonant with you, Mr. President. And also you told us that whoever is going to lose in this election, they will go home together with you. And we are telling Bwana Kitendawili, listen to what the president is saying. Ndio usitusumbue na mambo ya maandamano. Mkimaliziwa mwende nyumbani pamoja. Ama mnasemaje watu wa Baringo? Ama mnasemaje? We are asking the president, please, Mr. President, sir, the way you told Kinoti not to joke, not to bring division using matters post-election violence last year, We want you, Mr. President, with a lot of respect, to tell those in the office of the president who are financing all these pamphlets and leaflets which are inciting the people of Kenya. We want to tell you, Mr. President, please tell those characters to stop that nonsense, because the people of Kenya do not want to go that direction. The people of Kenya are united. The people in Rift Valley are united. Na mimi nataka niwaambie, I want to tell every Kenyan, we are going to have a peaceful election in Kenya. There will be no violence in this country. There will be no conflict in this country. And I want to ask every Kenyan not to accept the incitement that is going on. We want the meetings with chiefs and assistant chiefs to stop. The meetings that are being used to hire people who we are being told are supposed to disrupt the elections on the 9th of August. We want that business stopped. The people of Kenya will make free, independent, democratic choices on the 9th of August. And in this Rift Valley, people will vote the way they want. They will vote for whoever they want. Even if they are voting for my competitor, we will support them to vote the way they want, because we are Democrats and we believe in democratic free will of the people to make their own choices. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Ara biikab Kabarnet. Oyele ye kaitu. Olechino ano nguno biikab Kabarnet? Nimekuja kuuliza kura yenu jameni. Watu wa Kabarnet, mtatupatia kura zenu? Mtatupatia kura zenu? Hebu nione kura ya Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Hebu nione kura ya UDA, UDA, UDA. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, naomba kura ya huyu ndugu yangu Benjamin Cheboi kama gavana wetu. Naomba kura ya gavana Benjamin Cheboi. Mtampatia huyu muungwana awe gavana wetu wa Baringo, amalize term yake ya pili. Hebu nione kura ya gavana Cheboi. Nauliza kura yenu kwa unyenyekevu, biikab Kabarnet. Naomba kura ya William Cheptumo. Wapi kura ya William Cheptumo kama senator wa Baringo County? Huyu William anatosha ama hatoshi? Huyu Cheptumo anatosha ama hatoshi? Hebu nione kura ya William Cheptumo jameni, si ndio? Ama namna gani? Tumekubaliana, hatuna shida. Tuweke hii, weka mabango chini tafadhali boss. Tumekubaliana, hatuna shida na ndugu yetu Gideon Moi, si namna hiyo? Lakini Gideon Moi, tafadhali, when your father needed us to stand with him, we stood with him. Now is your turn to stand with us. It is your stand to stand with your brother William Ruto. It is your time to stand with William Cheptumo to be the senator of Baringo County. Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tumekubaliana? William Cheptumo mtampatia awe senator wetu wa Baringo? Wapi kura ya mama county? Huyu Jematia. Aka kadogo anatosha ama hatoshi? Jematia anatosha ama hatoshi? Na kura ya Masmas, wapi Masmas? Huyu Masmas mjumbe wetu wa Baringo Central. Hebu nione kura ya Masmas jameni. Kura ya Kandie iko wapi? Kura ya Makilap ya huko North iko wapi? Wapi kura ya Makilap jameni? Makilap anatosha ama hatoshi? Anatosha? Eh? Simba ni moja, eh? Wapi kura ya huyu ndugu yangu Mwalimu ya kule Baringo South? Wapi kura ya ndugu yetu Mwalimu? Kura ya Mwalimu iko wapi? Kura ya Kamuren iko wapi? Kura ya Charles iko wapi? Hebu nione kura ya Mwalimu Charles Kamuren. Na kura ya Tiaty, huyu muungwana Leleyo, wapi kura ya Leleyo watu kutoka Tiaty? Asante sana.
Na kura ya Eldama Ravine ya huyu muungwana anaitwa Musa Sirma. Tuko pamoja jameni? Kimi kibagenge oye biikab Baringo. Kanyo asoma kurayat. Na huyu jamaa wa ANC wa Tiaty. Asante sana. Unaitwa? Lokasa. Wapi kura ya Lokasa? Asante sana. Mimi oh, Kiborek, ngojea kidogo, ngojea kidogo. Ketini kwanza, tawaita. Wapi kura ya Kiborek? Ule kijana wetu wa Mogotio. Ule kijana anatosha ama hatoshi? Hebu nione kura ya Kiborek jameni. Kakile hii Kalenjin. Kakile makimondo e karnama. Sasa kijana yanda na Kiborek ko kietkei. Ameche okochi ng'ulek ak okochi kurayat. Asianam eut ak anet boisiet. Angen ale ite yun. Maunoto? Ara mwoitoiwech ole ine kebirchini in kijanayat en Kiborek. Wapi kura ya Kiborek hapa nione? Basi kwa sababu ya nafasi ya muda, wacha nimuite ndugu yangu. Hapana, ngojea, ngojea kidogo. Wacha nimuite kwanza Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Haya, haya, Kabarnet hoye! Mimi nataka niende nyumbani na earthquake. Yaani wale jamaa wapate kizunguzungu, hata washinde kuenda kupiga kura. Na tarehe 9 president wetu atakuwa William Samoei Ruto. Weka mkono juu, tingiza, sema earthquake, earthquake, earthquake. Asante sana. Haya, weka mabango chini. Kuna ndugu zetu kule nyuma wanataka kutuona. Mimi nataka tu niseme vile Mheshimiwa William Samoei Ruto amesema. Haya, weka hiyo mabango chini tafadhali. Weka chini, weka chini. Mimi nasema hivi, Bwana President, Mr. President, juzi ulisema kwamba kwa hizi siku chache zimebaki Wakenya watajua kwamba wewe ni president. Sisi tunataka tuulize Mr. President, what exactly did you mean? What did you mean when you said in the remaining days Kenyans are going to know that you are the president? Mr. President, we want to know when you said that wengine waende wapige kura haraka wamalize saa 5 ya asubuhi and they leave the rest to you. We want to know, Mr. President, are you IEBC or what did you mean when you said they leave the rest to you? We want to state categorically kwamba sisi, we want a peaceful election, we want a peaceful transition, we want a proper handing over of the realms of authority to William Samoei Ruto when it is due, and it is due after the 9th of August, when we shall have him as the people's choice for this country. Sisi, Bwana President, we do not have time for a remote controlled project. Hatutaki kiongozi ambaye mtu anafinya left anaenda left, mtu anafinya right anaenda right, mtu anasema toroka debate anatoroka debate. Tunaelewana kabisa? Na tunaomba la mwisho, please, the Ministry of Energy, on the 9th of August through to the tallying of the results, let us make sure this country has enough fuel for people to travel to their polling stations. We don't want you To give us blackouts when people are tallying the votes. Mucheru, na wewe usizime vyombo vya habari. Tunataka matokeo in real time, na matokeo ni William Samoei Ruto. Asanteni sana, msimame gangari. Sisi kule tumeamua na nyinyi tunaona mmeamua, ushindi ni wetu. Kile tunatafuta ni upana wa huo ushindi.